Mimi Dr. Love, dokta wako ama daktari wako wa mapenzi, leo nakuletea somo zuri sana ambalo litakuwezesha kujua, je, utamjuaje mpenzi wako kuwa msaliti? Hapa kuna njia ambazo nitakupa, mara nyingi wasaliti wanazitumia, yani wale ambao wanachepuka, wanavunja, wanatoka nje ya mahusiano yao, wanatoka nje ya ndoa zao. Mara nyingi njia hizi hutumia. Kwa hiyo ukitaka kumgundua, ukipita kwenye njia hizi, ndizo njia sahihi ambazo unaweza ukampata kwa urahisi. Sasa tunaanza kuangalia njia ya kwanza. Kabla hatujaanza kuangalia njia ya kwanza, lazima tujue hawa wasaliti wa aina mbili. Kuna msaliti wa kike na msaliti wa kiume. Hawa ni wasaliti ambao wanatumia njia mbili tofauti, yaani njia zao wanatumia zisizofanana. Sasa tunaanza msaliti wa kike, tumwangalie njia anazotumia, alafu tutamwangalia msaliti wa kiume, tuangalie njia ambazo anazotumia. Sasa katika jambo la simu, tunaanza kuangalia jambo la simu. Msaliti wa kike huyu mara nyingi katika namna zake ambazo anaendea usaliti ni kuwa na laini nyingi, kwa sababu atashindwa kuwasiliana na wapenzi wake ikiwa wewe upo pale, kama atatumia laini moja ya simu. Hivyo basi analazimika kuwa na laini nyingi. Mwingine anaweza akawa na laini 4, mwingine anaweza akawa na laini 3, mwingine anaweza akawa na laini 2. Hizi laini utakuta kila laini moja inakuwa na mpenzi wake. Kwa mfano, Hassani anakuwa yupo kwenye labda Airtel, labda Juma anakuwa yupo labda kwenye Voda, na labda Moses anakuwa yuko kwenye Tigo na kadhalika. Sasa yule permanent sasa ndo anawekwa namba yake kwenye simu ambayo ndio simu tegemezi, yani simu mama, ambayo hii mara nyingi hata ndugu zake hutumia kumpigia. Sasa je, unajiuliza swali, hizi laini anaziwekaje na anazitumiaje? Hizi laini yeye mara nyingi sana utamkuta hawa wanawake wanakuwa na vipochi vile vidogo ambavyo wanaweka laini zao mule, wanaweka labda manukato ama lipstick zile ama yale mafuta ambayo wanaweka katika lipsi, kama itakuwa lipsi zimekauka, yani yale mafuta ya mdomo. Sasa vile vipochi ambavyo wanavibeba wao, vijana sasa huita viswaswadu vidogo dogo hivi, na wakati mwingine anaweza akabeba hata kipochi cha kuwekea hela kwa ndani mule kina zipu na kina kimfuko kidogo dogo, kitu ambacho wewe kama mwanamume huwezi kukagua mule, kwa sababu unajua hii ni sehemu yake ambayo anaweka tu hela, labda atabebesha na simu, yani kitu ambacho wewe huwezi kuwa na shaka nacho. Sasa yeye humu katika kile kifuko kidogo dogo ndipo ambapo anachukua laini zile, laini 3 au 4 ambazo za watu wake huwa anaziweka mule. Halafu ile laini ambayo mama hampi yeyote yule zidi yako, ambaye wewe ndo mtu wake permanent. Kwa hiyo sasa wewe huwezi kumgundua hata siku moja, na unaweza ukaishi naye hata miaka 20, huwezi kumgundua. Sasa leo najaribu kukufumbua hujue hizo njia, kwamba wakati mwingine huwa wanaficha laini zao humo, na wakati mwingine sio mfanya biashara ambaye analazimika labda kuwa na laini zote hizo kwa ajili ya kuwasiliana. Hapana, ni mtu tu wa nyumbani, labda mama wa nyumbani, mama dada wa nyumbani, lakini anakuwa na laini hizo. Sasa hizi laini anafanyaje? Kwa mfano, anapokutana na mwanamume yeyote yule ambaye atamtongoza, haijalishi ameolewa ama hajaolewa, yeye jambo la kwanza kabisa analolisema, anasema mimi nina mume wangu. Yaani anakuambia mimi nina mtu wangu ambaye ananitarajia kunioa, au mimi nina mume wangu. Sasa pale anakuwa amemblock yule, kuona kwamba anaweza mahusiano yake yakaweje. Kwa hiyo anachokifanya, anampa namba aidha ya Airtel. Unaona? Anamwambia bwana, mimi nakupa namba. Sasa unataka namba yangu, mimi nakupa namba hii, lakini katika namba hii ambayo nakupa, ukinipigia ukiona unipate ujue niko na yule mtu wangu nilokuambia. Ukiona unanipata basi tunaweza tukaongea, au ukiwa na jambo lako lolote tuma message kwenye namba hiyo hapo. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo anakuwa na system hiyo, na anaweza tena akaenda mbele tena akakutana na mtu mwingine akamtamani, akamtongoza, naye pia akatoa namba, lakini akatoa namba labda kwenye mtandao mwingine pia, akamwambia uhalisia, bwana, mimi na mtu wangu, lakini naomba nitafute kwenye namba hii ukiwa na shida na mimi. Ukiona niko kimya, hiyo namba sipatikani, basi ujue niko na huyo mtu wangu. Ukiona jambo lako lolote, tuma message humu, mimi nikiwesha simu basi nitajua kitu gani cha kukujibu. Kwa hiyo anatumia hizo laini kwa kuwaweka wale wapenzi wake wasikutane, yani wasipige kwenye simu mama, kwa sababu hawezi kuwapa namba mama, kwa kuwa kuna mtu ambaye pale anahudumia nyumbani, anatoa chakula na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi hawa wanafanya ni wanawake ambao wengi wao wapo kwenye ndoa, wengine wanatumia mbinu hizi, lakini wengine hawapo kwenye ndoa, ila wanamheshimu yule ambaye anatoa gharama za kula na chumba na kadhalika. Sasa hii ndio njia ambayo wao mara nyingi sana hutumia hawa wanawake wasaliti. Sasa hizi laini zao kama nilivyokuambia, laini zao mara nyingi huweka katika vipochi vao vidogodogo. Sio pochi la maana sana, ni kipochi aidha cha kuwekea pesa, ama kama sio cha kuwekea pesa basi kipochi tu kile ambacho kitakuwa kidogodogo na ndani kuna kifuko ambacho kinakuwa kina zipu, kina kifuko kidogodogo. Kwa hiyo wanaweka mule, wanajua kabisa wewe huwezi ukakagua sehemu kama ile hata kidogo, lakini kwenye simu yake anajua utapekua, utafanya kila kitu. Kwa hiyo atakuwa huru na atakuachia simu yako hapo, na huwezi kugundua hata miaka 50 inapita, huwezi kugundua kwamba ana mpenzi. Hiyo ndio njia ambayo wanawake wengi hutumia. Lakini ukiachana na hivyo, hutumia wakati mwingine kama naye mwanamume yenyewe aliyomweka kwake anahisi ni muhimu pia, ampi kwenye laini nyingine. Anaweza akamweka kwenye laini yake ambayo hiyo hiyo ambayo wewe kama mumewe ama mpenzi wake unaifahamu, yeye uweka kama jina la shemeji. Kwa mfano, anaweza akawa na shoga yake fulani hivi ambaye anahisi kabisa wewe unamjua yule shoga yake, lakini bwana yake ama mumewe yule shoga yake wewe humfahamu. Kwa hiyo anachokifanya yeye, yule shoga yake anampanga, anaongea naye vizuri kabisa. Shoga yangu, mi bwana na 1 2 3 nimepata mshefa, na katika kumpata mshefa huko sasa na kuomba unipe laini hii, unipe, nitachukua jina la yule shemeji, au nitaandika jina la yule mkaka, lakini nitaandika kama shemeji, yani mtu wako. Sasa ikitokea siku amepiga kama shemeji, mimi ninaweza nisipokee, ama nitapokea, nitamwambia sipo na wewe, lakini pia naye nitampanga kwamba akiona nimepokea nimesema hivyo, basi ajue kwamba jamaa yupo. Kwa hiyo wanawake hutumia njia hizo ambazo wao wanajua wenyewe jinsi wanavyozitumia. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja hivi alikuwa amekaa na mkewe. Siku hiyo ilikuwa ni weekend. Kwa hiyo ilikuwa weekend, mara kidogo simu ikapiga. Wakati ile simu inaita pale, mumewe akaiona imeandikwa shemeji, yani shemeji. Shemeji kwa maana shemeji yake. Sasa mumewe akamuuliza, akamwambia huyu ni nani ambaye anapiga simu sasa? Akasema huyu anayepiga simu ni shemeji wa dada Zaria. Yaani huyu ni shemeji wa dada Zaria, kwa maana ana dada yake wa hiari anaitwa Zaria. Kwa hiyo ile namba ndiyo ya bwana yake. Sijui unanielewa hapo. Sasa yule jamaa akamuuliza, sasa mbona upokei? Akamwambia naona tuna mazungumzo yetu, nitamwambia tu baadaye kwamba Zaria hayupo. Basi yule bwana akamwambia basi pokea. Yule mwanamke akachukua simu akapokea, halo halo.
Kabla yule jamaa hajazungumza chochote, akamdakia tu, akamwambia da, niko nyumbani, Zaria ametoka, siko naye hapa. Kwa kuwa yule jamaa tayari amekwisha pangwa kwamba ukiona nakwambia hivi basi ujue niko na baba mwenye nyumba. Basi jamaa akamwambia basi kama akija utamwambia kama nilipiga, kwa sababu naona simu yake haipatikani. Unanielewa eh? Kwa hiyo imetumika mbinu kama hiyo. Basi yule mwanamme ameridhia kabisa kwamba alipiga ni shemeji wa Zaria. Lakini kadri maisha yao yalivyokwenda huko mbele, wakawa na migogoro ya hapa na pale, kama unavyojua tena familia wakati mwingine. Basi ile migogoro yao ilivyopita pita ikapelekea wakaachana, lakini sio kwa sababu za usaliti, hapana. Waliachana kwa sababu zao zingine ambazo hazihusiani na masuala mazima ya usaliti. Sasa cha ajabu ambacho yeye alikiona kwamba baada ya kuachana naye aligundua yule bwana, kuna bwana ametokea, amejitokeza, amemchukua, anaishi naye. Unaona? Lakini katika yule bwana ambaye anaishi naye sasa, kuna mtu ambaye yule bwana ni rafiki yake na huyu ambaye wa zamani pia wanajuana, yani ni rafiki yake. Sasa siku alipokutana akamwambia, naona shemeji yangu tangu achana naye kuna jamaa mmoja anaishi naye pia best yangu anaitwa fulani. Akamwambia, hebu nipe namba yake. Sasa baadaye alipompa ile namba, na ile siku ile wakati yule jamaa anapiga kule kusema ni shemeji wa Zaria, alichukua ile namba yule jamaa, alisave kwenye simu yake. Sasa wakati anaingiza ile namba, akaona jina limetoka la yule wa siku ile ambaye alijulikana kama shemeji wa Zaria. Umeona sasa? Pale ndipo jamaa akapata ufumbuzi kujua kwamba kumbe yule hakuwa shemeji yake, ila alikuwa ni mtu wake. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mipango baina ya yeye na dada yake wa hiari ajulikanaye Zaria, kwa kuwa mimi simjui. Kwa hiyo hali hii inatokea sana sana, na wanawake hawa huwa wajanja kweli kweli katika hali kama hizi. Yaani zinawapelekea kwamba wanatumia laini za simu hizi, wanatumia uongo katika simu kuhakikisha kwamba wanakuchiti bila mwenyewe kutambua. Kwa hiyo hii ndio utamjuaje mwanamke msaliti au mpenzi msaliti. Kwa maana katika namna hii ya watu ambao kuwasave watu ambao hawana umuhimu kwenye simu yake, ama kuwa na laini nyingi ambazo wewe huzijui. Kwa hiyo unaweza siku ukajaribu tu, kwa sababu kile ni kipochi cha mpenzi wako, unaweza ukafungua kipochi kile ukachunguza chunguza kidogo mule, unaweza ukakutana na vitu kama hivi. Lakini simaanishi ulete ugomvi, najaribu kukumpa mbinu ambazo kama mtu wako unampenda na unatakiwa amtulie, basi jaribu kumtafiti katika vitu kama hivi ambavyo anakuwa navyo. Hivyo hapa unaweza ukagundua kitu. Lakini kama unahisi unampenda sana mpenzi wako, unampenda kuliko kawaida, usisubutu kabisa kabisa, usisubutu kabisa, kwa sababu ukisema unafanya hivi basi uwe na maamuzi magumu, kwa sababu ukifanya bila kuwa na maamuzi magumu, mwisho wake unaweza ukawa unaumia tu, kujiumiza, utasema, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa yako vile vile. Kwa hiyo ukijizatiti au ukiwa unahisi tofauti inakuja kutokea, basi jaribu kufanya uchunguzi huo, unaweza ukakupa jibu lililokuwa sahihi kabisa. Hapa tumeona mpenzi msaliti, lakini katika upande wa mwanamke utamjuaje? Tumeangalia sehemu ya kwanza kwa kutumia simu, basi utamjua tu mpenzi huyo msaliti kwa simu. Lakini kwa na design nyingine unaweza ukakuta upokeaji wa simu yake, labda simu inaita, wakati simu inaita, cha kwanza anakutazama wewe usoni, alafu utakuta anachukua simu anajifanya kwenda kuongea nje. Kwa hiyo hii nayo inakuletea wewe kuhisi kwamba kuna jambo ambalo liko tofauti kabisa. Ukiachana na hili, tunakuja Kuangalia katika eneo la mpenzi msaliti upande wa kiume. Mpenzi msaliti upande wa kiume ni mpenzi ambaye utamgunduaje? Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kabisa. Mpenzi msaliti wa kiume bwana ana mambo mengi kweli kweli huyu. Yaani kwanza wanawake wapate kujua jambo moja tu. Mwanamume msaliti hawezi kuwa msaliti kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Yaani ukiona mwanamume anachelewa kurudi nyumbani, usilete wivu hata kidogo. Mwanamume hawezi kumsaliti mwanamke kwa kuchelewa kurudi kazini, sio kweli. Mwanamume anaweza akakusaliti na wakati anawahi kurudi nyumbani kwa wakati, anafika nyumbani na akifika nyumbani hatoki, akawepo humo nyumbani na uwezi kumjua kabisa kabisa kabisa, kwa sababu mwanamume ni mjanja kweli kweli. Sasa huyu utamjuaje? Mwanamume msaliti, cha kwanza lazima utambue jambo moja tu, ni kufundisha mbinu we dada ambayo unataka kumjua kwamba mumeo msaliti ama si msaliti. Kwa kawaida mwanamume ana nguvu za kiume ambazo Mungu amemjalia. Kuna yule mwenye uwezo, vijana wa sasa husema ana uwezo kwenda mara 4, yani goli 4. Kuna yule mwenye uwezo ana uwezo kufanya goli 3, kuna yule mwenye uwezo wa goli 2, mwenye uwezo wa goli 1 na kadhalika. Sasa mwanamume msaliti utajuaje? Katika maisha yenu ambayo nyinyi mnaishi, lazima kuna siku hisia tu hukujia wewe kama mwanadamu akiwa anakusaliti, basi kuna siku labda amerudi, kuna hisia wewe huwa zitakuja katika akili yako, kuna huyu labda kuna sehemu ametoka. Sasa hakuna sababu ya kumshtusha na wala kumwambia, kwa sababu huyo ni mume wako tayari ama ni mpenzi wako. Utakachokifanya wewe siku hiyo, jiandae vizuri tu kwa ajili ya ile shughuli. Sasa kwa kawaida iko hivi, yaani mwanamume akitoka nje ya ndoa yake ama akitoka nje ya mahusiano yake, kule anakutana na shuruba, kwa sababu yule anataka naye kumvuta ili aonekane yeye bora kuliko wewe ambaye unaishi naye. Sasa atakachokifanya kule lazima afanye show, yani afanye mapenzi kwa kutumia nguvu kubwa sana, kiasi kwamba ammaridhi haja zake zote yule mwanamume. Na yule mwanamume utakuta haja zake zote kwa siku hiyo zimekwisha. Sasa wewe kitu gani kitakachofanya mgundue siku hiyo? Na wewe sema sasa leo nataka shosho. Pale ndipo utagundua, kwa sababu wewe ni mume wako huyu ama ni mpenzi wako, unajua uwezo wake. Sawa, kwa mfano uwezo wake unamjua huyu mtu wa tatu au uwezo wake mtu wa mbili. Sasa siku hiyo utaona tu failure, yani ule uwezo wake wa kawaida utakuwa umepungua. Hilo moja. Lakini la pili, utamgunduaje kama utakuwa umemfanyia interview hiyo? La pili, kwa kawaida wakati tunafanya kale kamchezo ketu ka ndoa, kuna kitu kimoja ambacho kipo. Mbegu mara nyingi huwa nyingi katika ile goli la kwanza, yani sehemu ya kwanza kutoa manii kwa mara ya kwanza huwa ndio mbegu huwa nyingi zaidi. Kwa hiyo ikija mara ya pili inakuwa imepungua. Sasa huyu kama atakuwa alitoka kule ameshachukuliwa hizo mbegu, lazima hapa utokaji wake wa mbegu utakuwa ni mchache, na vile vile atatumia muda mrefu sana, kwa sababu itakuwa sio ndiyo mara ya kwanza kwa siku hiyo, kwa maana itakuwa ni mara yake ya ngapi? Ya nne, kama kule atakuwa alifanya mara tatu. Kwa hiyo hilo litakufanya pia ugundue kwamba huyu mtu ametoka nje ya ndoa yake. Lakini ukiachana na hilo sasa, mwanamume ambaye ni msaliti utamgunduaje katika upande wa simu yake? Mwanamume mara nyingi hapendi kumiliki laini nyingi yeye. Mwanamume siku zote hapendi kumiliki laini nyingi. Yeye mara nyingi hupenda laini moja na hana muda wa kutunza laini nyingine, kwa sababu anaweza akatunza laini nyingine katika jinsi alafu wewe ukafua, ukasearch, ukakuta. Anaweza akatunza laini nyingine sehemu yoyote ambayo tofauti, wewe ukasearch ukakuta. Kwa hiyo kwa upande wa kutunza laini au kuwa na laini nyingi, yeye hana huyo. Ila sasa Huyu bwana kuna kitu ambacho anakuwa nacho mara nyingi. Kwa mfano akiwa hata nyumbani, kwa mfano akiwa mtu ambaye anapenda michezo, aidha mpira au ngumi na kadhalika, utakuta nyumbani pale labda TV ipo, kila kitu kipo pale, lakini muda wake wa kukaa nyumbani unakuwa ni mchache sana. Yaani mara nyingi anakuwa na hofu kwamba muda wowote simu yangu itafanyaje, itapigwa, endapo atakuwa hajampanga yule mhusika mkuu. Na siku zote wanawake wa nje wana tabia moja, kwamba anataka akutoe wewe uliokuwepo ndani. Kwa hiyo yeye hata kama atamwambia usipige, basi itafika wakati mwingine atalazimika kutuma message ya uchokozi tu. Anaweza akasema bwana gesi imeisha, akatuma message. Bwana nitumie salio, akatuma message. Kwa sababu gani? Anajua moja kwa moja kama yuko nyumbani basi huenda yule mwanamke mkewe atakuwepo ama yule anaishi naye atakuwepo pale. Kwa hiyo endapo utakuwepo, ukiona ile message nitumie nini, lazima utachukua namba mwanamke, utapaniki sasa. Ukipaniki ndio pale ambapo yeye anapopataka kwamba wewe uharibikiwe akae yeye. Kwa hiyo mwanamke wa nje yuko hivyo. Kwa hiyo hapa sasa ndipo ambapo wanaume wengi hugundulika kwamba huyu ana mtu mwingine ama huyu ni msaliti kwa kifupi. Lakini kuna njia nyingi ambazo mwanamume pia unaweza ukamgundua huyu ni mwanamume msaliti kwa kuwa jinsi ambavyo alivyo. Kwa mfano, wanawake wengi mara nyingi huwa na mashoga zenu, mnakwenda nao majumbani kwenu, na hili tatizo ni kubwa sana la kutokea mara nyingi. Utakuta mwanamke ana mashoga zake na wazuri kweli kweli. Unajua kuna vitu watu wanashindwa kuelewa kwamba haujakatazwa mashoga zako kuja nyumbani kwako, hapana. Lazima uwe na mashoga wawe nyumbani kwako, lakini jaribu kufanya jambo moja ambalo la msingi sana. Usiruhusu mashoga zako wawe na urafiki na mume wako ama mwanamume ambaye unaishi naye. Kwa sababu gani? Wanapokuwa na ukaribu ndipo ambapo wewe utasalitiwa kwa kitu ambacho hautotegemea, kwa sababu ukaribu wao wewe hautokutia shaka, kwa sababu utaamini kwamba ni shemeji yao. Lakini hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanamume. Watatu wao anakuwa ni shetani. Lazima kuna ibilisi pale ataingia, tamshawishi, mambo mengine yataendelea. Sasa urafiki wa mtindo huu ambao unaweza ukaubroku mapema, kwa maana si kwamba usije na mashoga zako, unaweza ukaja nao, lakini usiwape fursa sana zidi ya salamu, usiwape fursa sana maongezi marefu sana na mumeo. Hapana, si jambo jema sana, kwa sababu wanamume siku zote sisi tunapenda, tunatamani, tunaweza tukaona tukasema mke wangu leo kaja na kisu, kaja na mtu hatari sana. Unaweza ukajikuta unaingia katika sehemu ya mtego, na mwishowe sasa unaweza ukajikuta unasababisha matatizo ya kusalitiwa. Kwa hiyo hili nalo la kuangalia. Unaweza ukamkuta mwanamume msaliti mara nyingi ukija na mashoga zako, basi hujifanya anawapenda na anawafurahia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hali pia inaweza ikasababisha matatizo. Kwa hiyo tumeangalia utamjuaje mpenzi msaliti. Tumeangalia upande wa kwanza kuhusu simu na tabia hizi zingine ndogo ndogo. Tumemwangalia msaliti wa kiume na tumemwangalia msaliti wa kike jinsi gani anavyokuwa. Tunakuja jambo la pili. Jambo la pili, utamjuaje mpenzi msaliti? Mara nyingi mpenzi msaliti anakuwa mwongo. Yaani anachokisema katika vitu 10 basi vitatu ama viwili ndivyo vinakuwa vya ukweli, lakini vingine vyote vinakuwa vya uongo. Kwa nini anakuwa mwongo mpenzi huyu msaliti? Mpenzi msaliti anakuwa mwongo kwa sababu anataka kutumia uongo huo ili kutimiza malengo yake. Kwa mfano, anaweza akakwambia tu, mume wangu kwa kina Mwajuma kuna shughuli wiki ijayo. Mwajuma anaenda kwa mamake mdogo, kuna shughuli ya ngoma huko, wanamtoa mtoto, ama kuna shughuli ya maulidi, wanamtoa mtoto, wanafanya hivi hivi. Lakini mimi ninachokuomba mume wangu, nipe ruhusa, kwa sababu Mwajuma mimi ni rafiki yangu, Na rafiki yangu ni mkubwa kabisa yule, rafiki yangu mkubwa wa siku nyingi. Kwa kikubwa ambacho mimi naomba uniruhusu siku moja kabla niende naye kule nikasaidie kazi za kule na nini na nini, then kesho yake tunamaliza shughuli tunarudi. Hapo anakutengeneza kwanza kukuaminisha kwamba yeye anakwenda kwenye shughuli, hilo la kwanza. La pili, anataka kutumia fursa hiyo hiyo kuhakikisha kwamba anafanya jambo lake. Sasa hapa utajuaje? Kwa mfano, anaweza akatoka pale mapema tu, labda kwanza wewe unatoka unaenda kazini na yeye asubuhi anatoka anaelekea kwa Mwajuma. Jambo la kwanza ambalo yeye atalifanya, anajua kabisa kutoka saa fulani mpaka saa fulani wewe ndio unakuwa uko busy, si ndivyo? Basi yeye hapa ndo anaenda kupiga show zake sasa. Kile kipindi ambacho anahisi sasa hivi una ubize unapungua, yani unakuwa hauko busy tena, hapa ndipo ambapo yeye sasa huwa na yule rafiki yake karibu kwenye shughuli. Sasa ndio anakwenda kwenye shughuli, wanakuwa pamoja, na wakati mwingine anaweza kuchukua simu kubwa akapiga picha akakutumia. Lakini ule muda kuanzia asubuhi mlipoagana, wewe umetoka na wewe uko busy huko, ule kipindi kiko busy kile kipindi kile ndo anakitumia kile. Sasa wewe unakuwa uko busy na vitu vingine, huwezi kumwaza kwa kipindi kile, umpigie simu au umuulize umefika vipi, una muda huo. Sasa pale ndo anatumia nafasi ile. Akishamaliza sasa anajua huu muda huu mume wangu anakaribia kutoka, au boyfriend wangu anakaribia kutoka kazini, ndio muda ambao yeye anakuwa na yule mtu ambaye alikuwaga kuwa anakwenda naye. Sasa cha kwanza ambacho utafanya kama mwanamume ambao utampigia simu, utakapompigia utamuuliza, ndio uko kwenye shughuli? Aha, sawa, nipe niongee na fulani, yule ambaye rafiki yake anakuambia. Basi pale faster tu anampa simu, unamsikia, unajiridhisha, lakini yeye anakuwa amekuongopea hapo. Kwa hiyo ni design ya kumjua mpenzi msaliti. Sasa utamjuaje katika hili? Sasa katika hili kitu ambacho unatakiwa ukifanye kama mwanamume, akishakuaga hivyo inakuwa ni vyema zaidi, usiwe na shaka. Basi wewe kama unaweza, kwa mfano yuko na fulani, amekwambia yuko na fulani, basi wewe usimpigie mkeo. Mara nyingi jaribu kumpigia yule fulani kwa kumstukiza, alafu muombe kuongea na mkeo. Pale ndipo utaona anavyojing'ata, kwa sababu atakuwa hajampanga kwamba atapiga kwako. Kwa hiyo hajui hilo, anajua moja kwa moja utampigia yeye. Kwa hiyo ukipiga kwa yule, kama unaye namba yake, ndipo ambapo yeye atakapoanza kuleta kigugumizi, kwa sababu utakapomtaka wewe uzungumze naye, yeye atalazimika kwambia subiri, ili ampange shoga yake kwamba shemeji kapiga ni mjibuji. Kwa hiyo pale kuna vigugumizi fulani vya mawasiliano utaviona. Kwa hiyo ukishaviona hivyo vigugumizi, tayari utakuwa ushakuwa aware, yani ushajua jambo kwamba okay, kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Hilo moja. Lakini nijaribu kupa story moja ambayo hata mimi binafsi kipindi hicho kabla sijawa na ndoa zangu ama kabla sijawa na ndoa yangu, nilikuwa napata shida sana, kwa sababu na mambo yalikuwa ni mengi wakati huo, kwa sababu kuna binti ambaye nilishawahi kuwa na mahusiano naye, hivyo alinifundisha vitu vingi sana, alinifundisha vitu vikubwa kabisa katika maisha, na mpaka leo naona tushare kwa pamoja ili upate kujua kwamba maisha, kadri kitu kinachokutokea ndipo kadri kinakupa funzo na wewe ujifunze na kujua kwamba kumbe maisha yanakwenda hivi. Kulikuwa na binti mmoja ambaye nilimpenda sana. Yule binti nilimpenda sana, lakini naye pia alinipenda, ingawa sikujua kwamba mimi sikuwa chaguo lake. Lakini tulikaa takriban miaka isiyopungua 5 ama 6 katika urafiki. Jambo ambalo lilikuwa linanishangaza mimi, kila ambapo nikimwelekeza kwamba nahitaji niyafanye ndoa na wewe, ndipo hapo anapoanza kutafuta sababu. Anapotafuta sababu kwamba ngoja kidogo, kuna jambo fulani nataka nilifanye, mwaka huu ukiisha, nadhani mwakani tutalifanya. Utakuta mwaka ule ukishamkubalia hilo, mwaka ule unakwenda unakwenda, lile jambo aliendei. Inapofika mwishoni mwa mwaka sasa, Anakushtua, da, sasa lile jambo letu ndilo ambalo nataka sasa nianze kuliendea. Sasa kwa sababu nimechelewa na bora nianze kutumia tena mwaka unaokuja nilifanye. Kwa hiyo nikilifanya likiisha, kwa hiyo bado nakuongezea tena miaka ya wewe kutaka kuwa naye. Kwa maana anajaribu kukuongopea katika system hiyo ili mradi usifikie katika lile lengo lako la kumwoa. Lakini ukiachana na hivyo, siku moja aliniumiza sana katika maisha yangu. Hiyo ilikuwa ni sikukuu moja nzuri sana. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi, sikukuu ambayo mimi binafsi nilipanga kutoka naye. Siku hiyo nilipanga kutoka naye, ilikuwa tulipanga kutoka kwenda kwenye matembezi mida ya saa moja moja hivi ama saa. Basi ilikuwa ni siku ambayo tulipanga tufanye vitu vingi sana. Ndipo ambapo nikaona basi nikapanga safari, nikasema sasa leo ni siku ambayo naweza nikaenda na mpenzi wangu tukaenda kufanya matembezi, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Idi. Ndugu yangu, wacha kama ilivyo tu. Kumbe muda ule sasa yeye asubuhi, kwa kuwa amejua promise yetu ni saa 10 ama saa 12 ama saa 1 ndo tunatoka. Basi yeye alifanya jambo moja tu. Asubuhi akampanga mtu wake kwamba Idi wao waende wakaicheze asubuhi sasa. Basi akatoka zake nyumbani kwao akaupara vizuri kweli kweli. Akawa sasa ndio anaondoka kuelekea kwenye Idi hiyo kwa mpenzi wake mwingine, sio mimi sasa. Na mimi huku nyumbani nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba leo ni siku ambayo nitatoka na mpenzi wangu. Hivyo nimeweka mambo yangu safi kabisa, kila kitu kimekaa katika njia yake, kwa matarajio kwamba leo ni siku ambayo nitatoka na mwenzangu. Sasa cha ajabu, unajua wakati mwingine ukitaka tu kujuzwa kwamba huyu mtu si sahihi kwako, basi nikajikuta mida kama ya mchana hivi, kabla mida yetu haijafika, nikasema ngoja tu nifanye surprise, kwa sababu nilikuwa najua namba zake za viatu kwamba anatumia namba zipi. Basi nikawa na nimenunua viatu vile, viatu vingine sasa pia nyingine ukiachana na zile ambazo nimenunua kabla. Nikaa nikimpigia simu, umeona simu yake inaita haipokelewi. Sasa ikanijia fikra, nikajua kwamba ni kwa sababu ni siku ya sikukuu, labda yuko anapika pika, anafanya shughuli zingine. Basi mimi nikachukulia kawaida, lakini nikaona akili ikaanza kunijia tena. Nikatoka tena nikafikiria, hebu ngoja kwanza nimpigie tena. Nikapiga kama mara 4 hivi mara 5. Ndipo ambapo nikawa na mashaka, nikasema kwa kuwa napokaa na anapokaa ni mbali, si mbali hivyo, kwa mfano pikipiki naweza nikatoa shilingi 2000 nikafika. Basi nikaona bora niite bodaboda, nikaita bodaboda, nikapanda, nikaenda mpaka karibu ya kwao, kwa sababu najulikana pale kama rafiki yake. Hivyo, na bahati mbaya babake alikuwa ni mtu ambaye yuko, yani amefariki kabla, kwa pale alikuwa anaishi na mama yake. Kwa hiyo mama yake alikuwa ananipenda tu kama kawaida. Sasa nikasema ngoja tu niende. Basi nikashuka pale na pikipiki. Wakati naenda pale sasa, nikamkuta mama yake nje. Kumkuta nikamsalimia, shikamoo mama. Akanijibu marhaba mwanangu. Akasema mama, akaniambia mbona ghafla? Akasema hapana, nimekuja tu kumfuata huyu mwenzangu. Akaniambia huyu bwana katoka mara moja akaenda kwa dada yake. Pale mama sasa itabidi azibe yale mazingira, kwa sababu akaona huyu kaja ghafla, nitamjibuji, na huyu katoka asubuhi hakuniambia anakwenda wapi. Umeona sasa jambo lilipokuwa gumu hilo. Akaniambia huyu katoka kwa dada, kaenda kwa dada yake. Umeona? Mimi nikamuuliza haraka haraka, dada yake nani? Furaha. Akaniambia okay, sawa. Sasa kwa kuwa mimi huyo dada yake naye namba yake, basi sikuchukua muda, nilipotoka tu pale nikaacha vile viatu pale, nilipokata kona tu nikapiga kwa dada yake. Kumpigia dada yake nikamsalimia, nikamuuliza yuko wapi, akaniambia niko nyumbani kwangu. Nikamwambia basi nitapita mara moja nikuletee Idi.
Akaniambia sawa shemu, fanya fast rafiki yangu leo, nataka ni enjoy kweli. Sasa nikachukua shilingi 10,000 nikapita pale kwa dada yake ambapo mamake pia aliniambia yupo. Nilipofika pale nikamkuta tu dada yake, sikumkuta yeye pale. Umeona? Nikampa ile 10,000, lakini nikajaribu kumuuliza. Nikamwambia mdogo wako tutakuja jioni, nikajifanya kama kumtega, tutakuja jioni na mdogo wako tutapita hapa mara moja. Kwani akaniuliza sasa yeye, kwani atakuwa yuko nyumbani pale anapika kwa mama? Hakujua kwamba mimi nimeshatoka kwa mama yake. Kwa pale ndo nikapata jibu, nikaona kumbe hapa kuna namna. Kwa maana uongo huo unatumika kwa mwanamke ambaye, kwa mtu ambaye si mkweli. Sasa nikasema okay, anyway, sio kesi pale, tayari nikawa siko kwenye hali nzuri, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikimpenda kwa kweli, lazima niseme uhalisia. Sasa nilipotoka zangu hapo nikasema okay, anyway, ngoja sasa nirejee nyumbani kwa sababu imekwisha kuwa na hakuna namna nyingine yoyote. Pale nikaanza taratibu, nikachukua pikipiki na rudi nyumbani. Sasa wakati narudi, unajua sasa Mungu hafichi mnafiki. Wakati narudi nimepita chochoro moja hivi, ndiko nikamkuta na yeye kapakiwa kwenye pikipiki. Yaani yeye yuko mbele, alafu yule bwanake yuko nyuma ya pikipiki. Yeye mimi hakuniona, ila mimi nilimuona. Kwa nikamwambia yule bodaboda wangu tumfuatilie nyuma. Basi tukamfuatilia, tukasema, nikamwambia sasa twende karibu ili tuonane mimi na yeye, alafu mimi nigeuze niondoke. Basi nikafanya hivyo, tukafika mpaka pale na bodaboda yule, kwa sababu alikuwa anaendesha boxer nzuri na yule alikuwa anaendesha Fekon. Yeye alipanda Fekon, mimi nilipanda boxer. Kwa boxer ikawa spidi, ikamfuata mpaka pale, tukawa sasa ana kwa ana. Yeye ananiona na jamaa yake na mimi namuona yeye na jamaa yake. Basi nilipofika pale huko pikipiki zinakwenda, sikuleta fujo yoyote, nikamsalimu na jamaa, nikamwambia haya, sikukuu njema. Mimi nikaondoka zangu. Kwa kweli nilimweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu alinifanyia tendo ambalo katika maisha yangu sitokuja kusahau, na ndio maana nimejifunza sana vitu vingi kutokana na masuala ya mahusiano, na ndio maana nikaona ni share sana na nyinyi wapenzi wangu wa simulizi zangu, kwa sababu hivi vitu vipo na vinatokea. Basi mimi nilipoondoka zangu nyumbani, nilipofika zangu nyumbani, nikaona tena hakuna haja ya kufanya jambo lolote lile, kwa sababu ndio imeshatokea. Mimi nikauchuna tu, nikawa naumia ndani ya moyo wangu. Nikakaa jioni, akaja. Naona mtu ambaye alivyokuwa msaliti mzoefu. Alipokuja jioni akawa amefungua, akagonga hodi, mimi nikamkaribisha, nikamwambia karibu. Basi akanambia sawa, asante. Alipofika pale, cha kwanza kabisa akawa anatokwa na machozi, anabubujikwa na machozi, analia kwa uchungu kwamba da, mpenzi wangu, najua utanihisi tofauti, lakini yule sijui alikuwa anaenda kunitafutia kazi, ndio maana tukapanda pamoja kwenye pikipiki na nini. Akamwambia sawa, kama itakuwa alikwenda kutafutia kazi hakuna neno. Sasa mbona mimi hukuniambia asubuhi kama unatoka? Akanambia wewe unajua tena niligafirika, nikajua ni safari ya mara moja na nini. Nikamwambia sawa, lakini kiuhalisia kwamba niliona jinsi walivyopanda ni mtu na mpenzi wake. Hakuna mjadala, kwa sababu hata mazingira ya mama yake, vile vile mazingira ya dada yake kule nilikokwenda, sikuona respond yote kuonyesha kwamba huyu mtu hayupo, kwa maana hali hata yeye mwenyewe ndugu zake alikuwa hajawapanga. Basi mimi nikamsikiliza, nikamwambia ulikuwa unasemaje? Akaniambia da bwana, mimi najua utanihisi vibaya tu, lakini naomba unisamehe, sijui nini nini. Basi nikanamsikiliza, mwisho wa siku nikamwambia da, kusema la kweli maumivu nayoona mimi ni makubwa sana kuliko ambavyo wewe unaumia, kwa sababu nikisema nikusamehe tu kiwepesi wepesi itakuwa si jambo jema. Kwa hiyo naomba sana na kuomba sana, kuomba sana kabisa kwamba ili swala uniache kwanza nifikirie, alafu then nitakupa jibu. Basi akasema hapana, siwezi. Kumbe alikuja na vidonge vyake hivi fulani hivi kama zile Panadol zile sijui FC zile dawa za kama za malaria. Kaambia bwana, kama hutonisamehe mimi nitavinywa hivi vidonge. Sasa unajua mimi ni mambo kidogo na moyo wa huruma. Nikaona okay, anyway, ngoja nijaribu kumsihi ili tukae sawa.
Basi nikamwambia bwana sitaki sitaki sitaki, lakini akaanza kutaka kunywa vile vidonge. Basi itabidi nikamkamata, nikamminya, nikamtoa vile vidonge, nikamwambia basi amekwisha, hakuna tatizo lolote, tutaendelea kama zamani. Kutoka pale sasa, unajua mtu msaliti alafu mzoefu. Kutoka pale sasa akajua naam, hapa sasa nishampata. Basi tukaendelea na masuala mengine kama unavyojua tena, wapenzi wakikutana wakisameana, wanajua wanasameana kwa design gani. Basi tukasameana hivyo, hakijatokea tena kingine, akawa anakwenda, tunakwenda, tunakutana, lakini moyo wangu tayari ukawa una doa, kwa sababu tayari nishaona huyu si mtu sahihi kwangu. Basi tukaenda, ikafika kipindi sasa, siku moja nilikuwa nashika simu yake. Wakati nashika simu yake nikawa naingia kwenye WhatsApp na nini, nikaona picha moja imetumwa, akiwepo yeye na mkaka mmoja hivi wamesimama, akawa amemshika tu mkono, kawaida tu, si kama watu ambao wapenzi, lakini ameshika tu mkono. Baadaye mimi nikamuuliza huyu ni nani? Akaanza kunielewesha sasa, akaniambia unajua huyu kuna mtoto wetu wa shangazi yangu anakaa huko Dodoma. Kwa hiyo huyu ni binamu yangu, kwa hiyo anapenda sana matani matani. Kwa hiyo siku hiyo alipokuja nyumbani pale na anti, ndio tukapiga picha hii, ananiita mke wake, mke wake. Kaambia okay sawa, anyway hakuna shida. Kwa hiyo mimi nikachukulia mambo ya ndugu yake, binamu yake na mambo ya kwenda. Kumbe yule bwana hakuwa binamu yake kiuhalisia. Yule kumbe alikuwa ni mpenzi wake ambaye yuko naye na anampenda na ana plani naye. Na wakati huo huo yuko na mimi, ananiektia kana kwamba ananipenda na tuna muda mrefu na ndivyo ambavyo nikaanza kuanza kuona mambo ya mapungufu ambayo yanajitokeza kama hayo. Basi mimi sikujua kwanza kama yule ni mpenzi wake, lakini kilichonifanya sasa nije kujua, miaka ikawa inakwenda, nikawa namwambia ndugu yangu, mimi sina namna. Imefika wakati sasa umri wangu wa mimi nahitaji kuwa na mwenza, nipo nioe, kwa sababu siwezi nikatulia hivi. Tunavyokwenda inafika wakati nahitaji mimi niwe na nani? Na mke. Akanambia sawa, nivumilie kidogo. Nivumilie kidogo then tutalifanya hilo. Nikamwambia sawa. Basi nikamwambia basi hakuna shida, tutalifanya. Naye akanambia hakuna shida. Tukaenda, ilipofikia wakati sasa mimi nataka niende nikatambulike kwa kutoa barua na nini, akaanza kutoa vigezo vingine ambavyo havipo. Oh, ngoja kwanza kwa sababu kuna ndugu zangu sijui na nini na nini, kimekwenda kimerudi. Nikasema okay sawa, ngoja nivumilie kidogo. Ndugu zangu wanataka wanitunze, wafanye sherehe kubwa, waweke hiki na hiki na hiki, kwa sababu mimi sijui niko hivi, nimezaliwa wangapi, sijui tuko wangapi. Nikaona okay fine. Wakati sasa nasubiria jambo lile, naona muda nao unafanyaje, unakwenda. Nikamuita mimi, nikamuita akamwambia, bwana ndugu yangu, mimi nimefika wakati nataka sasa nioe, naona sasa age inafanyaje, inaondoka. Akaniambia sawa. Kumbe yeye plani yake nani awe mume wake ni yule ambaye mimi nilimuona kwenye picha. Umeona, na simu nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu, lakini pia alienda kumpiga picha huyo. Kwa hiyo hapo ndo nikajifunza kwamba da, wanawake, yani katika mapenzi usaliti upo, na usaliti mara nyingi huumiza sana. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini sana. Basi mimi nikaona jambo la kawaida. Okay, anyway, ngoja niachane nalo, niangalie mambo mengine. Nikakaa kidogo nikasema hapana, mwaka huu mimi lazima nifanye nioe. Hakuna njia nyingine mbadala, kwa sababu nikisema nisioe itakuwa umri umeshafanyaje, ushaniacha mkono. Basi ikafikia hivyo, nikasema bana, mimi naomba tuachane, kwa sababu naona unanipotezea muda. Kila mwaka unaniambia mwaka wa kesho, kila mwaka muda unaondoka. Basi nikazungumza na ndugu zangu, wakanitafutia mwanamke, tukakutana naye, nikampenda. Basi mwisho wa siku mimi nikafunga ndoa na yeye, ndipo nilipoachana naye. Sasa angalia maajabu yalivyo. Baada ya mimi sasa kufunga ndoa, ikapita kama miezi 6 hivi, na yeye akatangaza kufunga ndoa. Umeona sasa balaa lilopo. Na ndoa aliyofunga yeye, baadaye alipomaliza kufunga ndoa yake, basi mimi nikapata taarifa kwa baadhi ya watu ambao wananifahamu kweli, akarusha Facebook mule, WhatsApp na nini. Nikaona mume wake ni yule ambaye aliyenambia mule kwenye ile simu, ambaye siku hiyo akanambia huyu ni nani, ni kaka yake ambaye mtoto wa shangazi yake. Kumbe maskini ya Mungu wala sio mtoto wa shangazi yake, alikuwa ni mtu wake Ambaye yeye ndo amemplani kwa mumewe. Kwa hiyo alishindwa kuniambia mimi straight kwamba mimi bwana na mtu ambaye nimempenda nataka awe mume wangu, sio wewe. Alishindwa kusema hivyo, lakini aliona aende na mimi sambamba kwa sababu tuna muda mrefu. Kwa hiyo alijaribu kunitafuta namna gani naweza nikagairi. Kwa hilo ndilo lililotokea. Kwa hiyo hapa tumejifunza utamjuaje mpenzi msaliti. Kwa hiyo mpenzi msaliti utamjua kwa namna nyingi kama ambazo mimi nimejaribu kukuelekeza hapo kama Dr. Love. Na viko visa vingi ambavyo watu vinawatokea juu ya wapenzi wao wasaliti. Kwa hiyo naomba tu tujifunze kutokana na haya machache ambayo leo nimejaribu kukupa ili kuelewa kwamba kumbe duniani kuna mambo mengi sana, hasa katika ukumbi mzima wa swala zima la mahusiano na mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba jinsi gani unaweza kuyaepuka. Sasa nini kifanyike ama nini tufanye kama vijana ambao au watu wazima ambao wapo katika mahusiano, ndoa na kadhalika? Cha kufanya kwanza kabisa, kabla hujafanya jambo lolote katika maisha yako, basi jaribu kumshirikisha Mungu kwanza, akutafutie mtu ambaye alikuwa sahihi kwa maisha yako. Najua wakati mwingine hata maisha yapo kama chakula vile ambavyo unatamani kula chakula kizuri sana, chakula kitamu, delicious food. Lakini lazima utambue kitu kimoja tu kwamba sio kila mtu anataka kula anakula anachokitaka, lakini wakati mwingine hula kile ambacho anachokipata ama hula kile ambacho alichojaliwa kula. Umenielewa sijui hapo? Sasa mtu ambaye anakula kile ambacho alichojaliwa kula, huyu mtu ndiyo yuko sahihi kabisa katika kile alichokula, kwa sababu akifosi kula anachokitaka atalazimisha, halafu mwisho wa siku pesa la kulipa hana, anaweza akaenda jela. Basi hata mahusiano yako hivyo. Wakati mwingine unataka kuwa na fulani ambaye wewe ndio umempointi, unahisi kwako ndo kila kitu, lakini wakati mwingine huyo unamuhisi wewe huna uwezo naye na huna gharama naye, kwa maana anaweza akakuyumbisha na akakutoa kabisa kwenye njia. Sasa shukuru kumpata yule ambaye atakuelewa, although kwamba hujampenda hivyo kiasi kikubwa, lakini mapenzi yanatengenezwa. Mapenzi yanatengenezwa kadri mnavyoishi ndivyo unaanza kuona mahaba na kuona na nini, basi kitu kinakwenda sawa kabisa, utakuta mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine tukubaliane na yule ambao Mungu amekujalia kuwa naye. Usitake yule unamtaka wewe, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakupush, yule unamtaka wewe si sahihi kwako, ila yule ambayo wewe Mungu amekujalia kuwa naye ndio mara nyingi anakuwa ni mtu sahihi kwako. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumejifunza kitu kikubwa sana. Sasa nikuombe jambo moja, ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, Mr. Mengi aka Kisiki au dokta au daktari wa mapenzi, nikwambie jambo moja tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi upload. Lakini pia usisahau kucomment chini juu ya hizi elimu zangu ninazotoa, simulizi ambazo tunajifunza kwa pamoja na tunapata vitu vilivyo vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi isipokuwa najaribu kukupa kitu ambacho unapata na kujifunza, ama tunajifunza sote kwa pamoja, kwa sababu sisi sote ni vijana na sisi sote ni binadamu na kuna mambo yanatutokea na jinsi gani ya kusolve. Kwa hiyo tuko pamoja, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Karibu sana katika channel yangu. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki, ama unaweza ukaniita daktari wa mapenzi, au kwa Kiingereza unaweza kuniita Dr. Love. Asante sana, karibu sana.